Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba wikendi yako ilikuwa ni ya baraka. Hiyo jana pia uliweza na kufika kanisani na ukaweza na kubarikiwa. Ni matumaini yangu pia unaendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana tunaendelea na kuona baraka za mvua ambazo tunaamini kwamba itakuwa ni mvua ya baraka. Hivyo basi asubuhi ya leo pia ningetaka kukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho huendelea na kutuinua kiroho, huendelea na kutuongezea matumaini kupitia neno la Mungu mwenyewe. Asubuhi ya leo ninaamini kwamba Mungu mwenyewe ameweza na kukubariki na uhai na pia anaendelea na kukuongezea nguvu wakati ambapo unaishi katika uso wa dunia, na pia naamini kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka. Na kama umeweza na kuamka ukiwa unapitia changamoto za aina mbalimbali, amini kwamba hii ni wiki ambayo itakuwa ni ya baraka, ni wiki ambayo utakuwa unaona kwamba Mungu mwenyewe ameweza na kuyajibu maombi yako na ameweza pia na kukuongezea nguvu ili ukaweza na kuzishinda zile changamoto. Pia ni asubuhi ambapo ningetaka kujulisha kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani. Ndiyo tutakuwa pamoja naye hii wiki yote akitubariki na neno la Mwenyezi Mungu na pia kuendelea na kutunyunyizia baraka zake kupitia neno ambalo atakuwa anatuletea kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ni mimi wako Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba jiandae kabisa ili tuweze na kubarikiwa pamoja, na pia wiki yote ukaendelea na kufuatilia hiki kipindi. Karibu.
Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, salamu katika jina la Yesu. Siku mpya ambao Bwana ametujalia kuwepo, hivyo basi tunaifurahia, tunaienzi sababu ni siku njema machoni petu. Hivyo basi karibu katika neno la Bwana ambalo tutaenda kulisoma katika kitabu hicho cha Isaya sura niyo ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia neno la Mungu linasema, basi lilitoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi lilikalotoka katika mizizi yake lilitazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Wala hata hukumu kwa kuyafuata anayoyaona kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa hekima atakaohukumu masikini, na atawaonya wanyenyekevu wa dunia na adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kichwa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungua. Tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante. Ni kwa sababu ya asubuhi njema ambao Mungu umetujalia kuwepo. Asante ni kwa ajili ya nafasi njema hii, ni kwa ajili ya neno lako. Zungama dhambi zetu ili Bwana ukatusamehe, ili neno lako likakue maishani mwetu, na hata Roho wako Mtakatifu akatufunza yaliyo mapenzi yako. Zungumza nasi maana tuko tayari ili tukapokee kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu siku ya leo. Mtumishi wa Mungu Isaya ni mmojawapo ya manabii ambao waliongea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, walitabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na siku ya leo neno la Mungu linataka ili tukapate kujua utawala usio na mwisho ambao mtumishi wa Mungu Isaya alipata kuhubiri na hata alipata kutabiri. Na katika maisha ya Mkristo tulijua ya kwamba Yesu Kristo alikuja ili akapate kuwa pamoja nasi, akatufunze na awe Mungu katika maishani mwetu, hata awe upatanisho katika maishani mwetu. Hivyo mtumishi wa Mungu Isaya Alitabiri kuhusu Yesu atakayezaliwa na utawala ambao hautakuwa na mwisho. Na kama Wakristo ni vizuri kujua kunao utawala ambao Yesu Kristo atakuja kutawala, na Isaya ndiye mfano bora ambaye alitabiri mtawala atakayetawala katika maishani mwetu na katika ufalme wake. Mtumishi wa Mungu Isaya ni mmojawapo ya nabii aliyetabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hivyo alitaka tujue ya kwamba uzao wa Yesu Kristo ulileta uongozi, kama vile nilitangulia na kusema utawala usiye na mwisho, utawala ambao utakuja ambao hautaisha. Hivyo basi mtumishi wa Mungu Isaya anataka tujue ya kwamba uzao wa Yesu Kristo kutokana mahali tumesoma utakuwa na uongozi mkamilifu. Mstari wa kwanza, basi litatoka chipukizi katika shina ya Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Katika shina la Yese kutatoka uongozi, utawala ambao hautakuwa na mwisho. Mtumishi wa Mungu Isaya anasema uongozi wa kutoka Yese utatoka, na huo utawala hautakuwa na mwisho. Uzao wa Yesu ulileta roho ya hekima. Ukiangalia mstari wa pili, neno la Mungu linasema ya kwamba Roho ya Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Utawala wa Yesu Kristo utakuwa wa hekima na utakuwa una ufahamu. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, neno la Mungu linatuelezea utawala wa Yesu Kristo. Kama wakati huu tunaendelea na kujitayarisha ili Yesu Kristo azaliwe maishani mwetu, azaliwe ili alete ukombozi kwa dunia. Inafaa kwetu ili tujue ya kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe uongozi wake hautakuwa uongozi wa kawaida, bali utakuwa uongozi unaokuwa na hekima na ufahamu. Na ni vizuri tunapoendelea na kujitayarisha, na ni vizuri tujue ya kwamba Yesu Kristo, kama vile tumesoma neno la Mungu, uongozi wake hautakuwa na mwisho, uongozi wake utakuwa na hekima za Mungu. Kwa hivyo tunapojiandaa tujue ya kwamba katika uongozi huu utakuwa na uongozi wa haki. Yesu Kristo atakapozaliwa maishani mwetu, Yesu Kristo tunapoendelea na kujitayarisha ili azaliwe maishani mwetu, inafaa tujue ya kwamba Yesu Kristo ni yeye aliyepeanwa ili sisi kama kondoo wake tuwe bora katika maishani mwetu, tuwe watu wa kufaa maishani, sababu Yesu alikuja ili tujue ya kwamba tupatanishwe na Yesu, tupatanishwe na Mungu, sababu Yesu Kristo alizaliwa ili kuwe na upatanisho huo, na huo upatanisho hautakuwa na mwisho, na atakuwa na uongozi wa haki na ufahamu utakuwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi na ufalme wake utakuwa wa maana sana katika mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu Kristo angezaliwa maishani mwetu, hakika hatungekuwa watu ambao wanafahamika ya kwamba wanaitanishwa na Mungu. Lakini Yesu Kristo alipozaliwa maishani mwetu, Yesu Kristo alipozaliwa maishani mwetu, hakika tunao maisha mapya katika maisha yetu. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, Isaya anatabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hivyo inafaa tujue ya kwamba maishani mwetu inafaa tujitayarishe, sababu huyu atakayezaliwa utawala wake hautakuwa una mwisho. Utakuwa utawala wa haki, utakuwa utawala ambao umejaa hekima. Hivyo inafaa tumtegemee huyu Mungu ambaye anatuahidi ya kwamba hata katika maisha yetu itakuwa na hekima.
Kama tutakubali Yesu Kristo azaliwe maishani mwetu, tutakuwa na ufahamu wa Mungu. Kama tutakubali Yesu Kristo azaliwe maishani mwetu, sababu matendo yetu tunayoyafanya inafaa tumfuate Yesu, sababu Yesu alizaliwa ni kwa ajili yetu. Hivyo inafaa tujue ya kwamba atakayezaliwa maishani mwetu, ambaye tunamtegemea, ambaye tunajitayarisha ili azaliwe, tunafaa tujue ya kwamba Mungu mwenyewe alijua utawala huu ni wa milele na milele. Hivyo kama tutaitanishwa na huyu Yesu, tutaitanishwa naye, hakika tutatawala naye milele na milele, na hekima itakuwa juu yetu, ufahamu wake. Hivyo hata Biblia imesema ya kwamba bali kwa mstari wa 4, bali kwa haki atahukumu masikini, naye atawaonya wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye mwenyewe ambaye amesema katika neno lake ya kwamba kwa haki atawahukumu masikini, naye atawaonya wanyenyekevu. Unajua maisha haya tunayoyaishi, wengi wetu wanasema masikini ni yule ambaye ana mapato, ana mali, lakini masikini ni yule muhitaji. Kwa hivyo Biblia imesema ya kwamba atafanya haki kwa hao na kuhukumu kwa hao masikini. Pendo mtazamaji wa Undugu TV, tumkubali Yesu Kristo ambaye utawala wake ni wa milele, na kama vile Isaya alitabiri ya kwamba kutoka kwa Yese kutazaliwa mtu ambaye atakuwa amejawa na hekima, atakayejawa na ufahamu. Inafaa hata sisi wenyewe tujitayarishe na tujue ya kwamba atakayezaliwa tarehe 25 ni yeye aliyejawa na hekima, ni yeye aliyejawa na ufahamu, ni yeye aliyejawa na yote mema, na utawala wake hauna mwisho. Pendwa mtazamaji, jua yeye tu ambaye ni Mungu mwaminifu atakayeleta ukombozi katika dunia hii, na utawala wake hautakuwa na mwisho, na ni Mungu ambaye ametuahidi. Mstari wa 5, na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, yeye aliyezaliwa ni Yesu ambaye alizaliwa kwetu ili nasi tumfuate, tuwe waaminifu na tuwe tunategemewa na wengi. Hakika uaminifu ni jambo la busara, na kama uongozi huu utakuwa na uaminifu, hakika hata sisi tutategemea huyu Yesu na kutawala nasi. Hivyo basi uaminifu uwe juu yetu, uaminifu uwe hata katika nyumba za Bwana, uaminifu hata katika nchi yetu, ili hakika aliyezaliwa aone matendo mema na tumfuate yeye, sababu ni mwaminifu. Bwana habariki neno lake. Amina. Baba wetu uliye juu mbinguni, asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo tumepokea asubuhi ya leo. Mungu wetu wa mbinguni, ikuze maishani mwetu na tukategemee neno lako ambaye Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu, utawala ambao hauna mwisho, utawala ambao ni wa milele. Hata sisi tukarithi ufalme ule ambao ni wa milele. Bariki neno lako, bariki mtazamaji wa Undugu TV. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen.
Utawala usio na mwisho. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutufundisha hayo na mengine. Na kupitia hilo fundisho tukaweza na kujua kwamba uzao wa Yesu Kristo, yani kuzaliwa kwake, kuliweza na kuleta roho ya hekima. Na pia kukaweza na kuleta roho ya kumcha Mungu mwenyewe. Na katika ufalme wake tukaweza na kujua kwamba huo ufalme yani ni msaada kwetu, na ni ufalme ambao ni wa kutusaidia, ni wa msaada kwetu sana sisi binadamu. Hivyo basi kupitia huo uzao wa Yesu Kristo na kumwamini ama na kuamini kwetu kumwamini yeye, si tuendelee tu na kumwamini yeye ili tukaweze na kuendelea na kuwa na roho ya hekima, na pia tukaweze na kuendelea na kumcha yeye, yani kumheshimu yeye tu na kuendelea na kufuata maagizo ya Mungu mwenyewe. Maana kuna kiongozi, Kuna mfalme ambaye tunangojea. Najua tu tunahesabu tu wiki, tunahesabu hata siku, ili siku yake ikaweze na kufika ya kukumbuka kuzaliwa kwake huyo mtoto ambaye ni Yesu, ambaye ni wa maana sana kwetu, ambaye atazaliwa, na ukimkubali azaliwe katika maisha yako, katika roho yako, utaweza na kuwa na mfalme, na pia mfalme ambaye ataweza na kukubariki na kukuletea roho ya hekima ndani ya maisha yako, kama huwa unamwamini, kama utaweza na kuendelea na kumwamini. Pastor, tumeshukuru sana ni kwa sababu hilo fundisho kweli kabisa umeweza na kuendelea, kuendelea na kutukumbusha kwamba kuna siku kubwa ambayo tunaingojea kwa sana, na tuendelee na kumtumainia huyu ambaye tunamngojea na tunangojea hiyo siku ili tukaweze na kukumbuka kuzaliwa kwake, ambayo sio mwingine mbali ni Yesu Kristo, ambaye aliweza na kutuletea utawala ama ufalme ambao hauna mwisho. Alizaliwa kiongozi na mfalme ambaye ufalme wake hauna mwisho kamwe. Tumeshukuru sana Pastor, barikiwa sana na uwe na wakati mwema, na pia kwako mtazamaji wangu ninakutakia siku njema. Mungu mwenyewe atembee pamoja nawe na Mungu aendelee na kukuonea mema yake na neema yake ikutoshe. Shalom.